الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ahibati fillah, ni shukurani za kuendelea tunazostahiki kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake nyingi ambazo la tuaddu wala tuhsa, hazihisabiki wala hatuwezi kuzifikia idadi yake. Lakini yatosha neema kubwa zaidi kule kutujalia ni katika Waislamu ahlul iman. Tumuomba Allah atupe thabati katika hilo. Lakini pia tumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia tumeingia katika mwezi huu ambao Allah tabaraka wa taala asema, faman shahida minkum shahra falyasum, yeyote yule ambaye atahudhuria au atahudhuriwa na mwezi na yeye yuko hai, si mgonjwa, si msafiri, alazimika kufunga. Kwani kuna wengi ambao walieka nia zao na wakawa wana matumaini makubwa kwamba wakila leo wakisema Ramadhani haiko mbali, lakini Ramadhani ilipofika wao washakwenda mbali. Na kuna walioanza lakini hawakumaliza kumi la kwanza. Sisi tumefikia katika kumi la mwisho, twamuomba Allah atuafikie tuifunge Ramadhan na atukutanishe nayo tena na tena, na atakabali yote tunayoyafanya. Lakini pia tutumie fursa hii kuwaombea wale wote walioondoka ulimwenguni katika waumini. Allah tabaraka wa taala awarehemu, tukimuomba Allah kama alivyotufundisha kwenye Qur'ani, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wapenzi waumini, tukizingatia Qur'an, hii Qur'ani ina mambo matatu. Qur'ani ina tilawa, kusomwa. Qur'ani ina wakati wa kuizingatia, kwa maana kuijua maana yake na kuyaweka akilini na kuifikiria. Qur'ani ina jambo ya kufanyia kazi yale uliyoyajua ndani yake. Sasa alhamdulillah, labda asubuhi yote umeisoma Qur'ani kwa wingi, lakini ni vile vile ni haki kuweza kuitambua na kuizingatia Qur'an, na huwezi kuizingatia Qur'ani bila kuifahamu maana yake. Hivi ni wasia wangu kwa Waislamu, kama ambavyo tunaisoma Qur'ani tilawatan, kuisoma bila ya kujua maana, lazima Muislamu awe na wakati wa kujua maana ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni dira ya maisha yako. Sasa kama hujui kuitumia ile dira, itakupeleka inapotakana au utafeli.
Huwezi kwenda pale unapotaka kama wewe huwezi kuisoma ile dira. Qur'ani Allah atuambia ndiyo dira ya maisha. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani ndiyo inaokulekeza katika usawa zaidi. Kila sehemu sawa utalekezwa na Qur'ani. Kama huijui Qur'ani yasema nini, itakulekeza vipi? Qur'ani ni ujumbe, ni message umetumiwa. Uko hapa, bosi wako akakutumia message, au dereva wako yuko barabarani akakutumia message. Kama ametumia lugha ambayo huijui, utatafuta anayejua ili akusaidie ujue, manake ni message muhimu bwana. Message hii ni muhimu sana na sielewi. Huwezi kuinyamalia tu au ukaipitia ukaisoma mara 10. Utabidi umtafute nani atakayekusaidia. Qur'ani Allah ametuambia ni meseji yake atuletea sisi kutulekeza tuishi vipi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum. Allah asema utawajia kutoka kwangu uongofu, shukeni katika ardhi hii, lakini hapa ardhini hamtoweza kuishi vizuri ila muwe na mwongozo unaotoka mbinguni ambao ni Qur'an. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ni kitabu ambacho Allah asema tumekiteremsha, kina baraka nyingi, ili waumini wa kitabu hiki waweze kupata mazingatio na waweze kupata mafundisho na waweze kuwezeka wale wenye akili. Kama hutoifanyia haki Qur'an ya kuijua maana kama ambavyo unaisoma wewe, hutofaidika na kheri ya Qur'an. Ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud asema tulikuwa hatusomi aya 10, hatupitishi ila kwanza kujua maana yake na kuingiza katika maisha yetu. Sasa vikao kama hivi ni vikao muhimu sana, lakini sio vikao muhimu kwa ajili ya kubembeleza njaa, kwamba umefunga ndio huna nguvu imekuishia, ukae usikie tafsiri ya Qur'an. La, ni lazima Waislamu wajipangie katika maisha yake, awe na wakati wa kujua maana ya Qur'an. Imefika ni dharura katika misikiti yetu, kama ilivyo misahafu mingi hii, kuwe na tafsiri nyingi. Mtu akisoma kara mbili tatu, safa peji mbili tatu, angalau asome na aya moja katika aliyoyasoma, kwa sababu Allah ameleta ni amri, liyadabbaru ayati, ili wapate kuzingatia aya zake. Utakizingatia vipi kitu ambacho hukijui maana yake? Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imeenea katika maisha yako yote. Hakuna maisha ya mwanadamu sahihi ila utayapata ndani ya Qur'an. Allah asema ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha chochote katika kitabu hiki. Qur'ani ni kitabu ambacho hakuna mahali kimepinda, bali wakati wote Qur'ani imenyoka. Allah asema katika Qur'ani, anzalna alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yakun lahu iwaja. Iwaja, si ndio? Walam yaj'al lahu iwaja. Allah tabaraka wa taala asema amemteremshia mja wake kitabu, Na kitabu hiki hakukijalia kimepindapinda, ni kitabu kilionyoka, kwa sababu kitabu chenyewe yahdi ila sirati mustaqim. Allah tabarak wa taala kakifanya ni kitabu ambacho hakina shaka ndani. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hakina shaka kabisa. Kakifanya ni kitabu ambacho hakiwezi kupatikana batil au kosa ndani yake. La yaatihi albatilu min baini yadayhi, hakuna mahali kitakuwa kina kasoro. Ni kitabu ambacho kiko sawa wakati wote. Kwa ajili hii ndicho kikafanywa ni kitabu cha maisha yako. Jamani, ukaletewa barua na yeyote unayempenda zaidi, mzazi wako au mkeo au yeyote katika ndugu yako ambaye yuko mbali siku nyingi, akakuletea barua, lakini ameiandika kwa lugha ile ambayo ya nchi ambayo wanaishi, wewe huijui. Utaifunga barua uiache? Naam, utafanyaje? Utatafuta anayejua ile lugha ili upate kujua maana yake. Katika masikitiko makubwa, Waislamu vikao vya kusoma wanavikimbia. Msikiti mkubwa kama huu, neema zote ziliyoko, umekaa vizuri, kapeti mzuri, una mafeni, una AC, lakini lau shekhe ataweka darasa ya Qur'ani tafsiri, basi utakwenda kukuta watu wawili watatu. Utadhani watu wa Mwanza wote wakijua Kiarabu, tena waijua lugha ya Qur'ani, sio Kiarabu, lugha ya Qur'ani. Kwa sababu ikiwa masahaba alikuwa ataka kufasiriwa Qur'ani, wewe uwe huna haja ya tafsiri. Kweli umeithamini Qur'ani? Jamani, kitu usichokijua huwezi, hakikuwezi kukusaidia. Kuna kijana mmoja alikuwa akiishi na mzazi wake, aishi na mamake vizuri sana, kijana mwema, fanyi biashara, mwaminifu, ni mmoja katika wasimamizi wa msikiti wa mtaani. Yule kijana ikatokea safari ya dharura, safiri, akamwachia mamake. Wanamjua mtaa mzima, wanamjua yule kijana, wanamjua mamake, ni kijana anayesifika kwa tabia njema. Akamwachia mamake hela fulani, akaenda safari. Lakini kwa wasiwasi wake akaandika cheki 10, kila cheki $1,000, akampatia rafiki yake kumwambia, mimi naenda safari kama mwanadamu, huenda nikachelewa, ikatokea jambo, kukawa kuna kizuizi cha kunizuia nisirudi mapema. Kila mwezi utampelekea mamangu cheki moja. Ameziwekea deti kabisa, amesign. Yule kijana, yule rafiki kijana alipoenda kweli yakatokea kutokea, ikawa ni vigumu kurudi. Mama akatumia hela alionayo akamaliza. Baada ya kumaliza, hana chakula mama, umeme akatiwa nini, ikabidi siku ya Ijumaa aende msikiti ule wa jirani, asimame nje aombe, kwa sababu maisha yamekuwa aenda ndivyo sivyo. Waumini walipotoka kumuona yule mama katika watu wa mtaani majirani, wakarudi kwa imamu mbio, wakamwambia, tumemuona mamake fulani yuwaomba pale nje asaidie hela ya chakula, hela ya kulipa maji, ya kulipa taa. Mwasemaje nyinyi? Hamjamtambua? Asema ndiye. Akatoka yule imamu na baadhi ya watu kweli wakienda, ndiye. Ehe, mama, salamu alaikum, tatizo? Asema tatizo fulani, simwajua amesafiri. Ndiyo.
Kaniachia hela, amekawia kurudi, nimemaliza hivi, nimekatiwa umeme, sina maji, chakula tabu, imebidi ningefanyaje? Wakamwambia hapana, wewe sio mtu wa kuomba. Mwanayo alivyokuwa mtu mzuri, anasaidia hapa mtaani, leo wewe uombe? Hapana, achana na hii, sisi tuko tayari. Lakini yawezekanaje hujapata salamu zozote? Akasema kuna kijana uniletea bahasha, ndani na kijikaratasi kinchorwa chorwa hivi, kila mwezi uniletea, lakini mimi sijui. Sasa hata nimezitundika mbele ya kitanda changu ukutani ili nimkumbuke mwanangu. Wakamwambia hebu twende. Wakaenda mpaka nyumbani walipozea. Akamwambia mama, hizi ndio hela, hizi ni cheki, hii ni cheki ya dola 1000, zimefika 8. Jamani, kilimfanya mama aumie kwa njaa na kukaagiza na kukosa maji ni nini? Kutokujua alicho nacho. Yuko na cheki lakini hajui imeandikwa nini. Yeye ona ni vikaratasi. Asa mimi nafikiri mpicha za mwanangu, lakini sioni sura zake. Sasa ndiyo sisi tukiwa tutakuwa na hii Qur'an lakini hatujaipa umuhimu wa kuielewa maana yake, ndio pale tutaishi wapenzi wa Qur'an lakini wahujumu wa Qur'an. Twaipenda Qur'ani, mashaallah, twaipenda sana, lakini twenda kinyume na mafundisho ya Qur'an. Kiakida twaboronga, ukifika katika masala ya miamala wenda sivyo, ukifika katika masala ya kijamii, familia wenda sivyo, na hali Qur'ani yetu haijaacha chochote. Tumeelewana? Kwa hivyo kuna dharura kwa mu'min, wala usiseme mimi sijui lugha, uliza, kwa sababu kutouliza ni hasara nyingine katika hasara anazopata mwanadamu. Qur'ani imekupa mfumo wa kuuliza. Mustashrik mmoja asikia shekhe kwenye idhaa, kwenye redio atangaza, azungumza kuhusu Qur'an, asoma aya inayosema kwamba Qur'ani ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote. Akapiga simu kipindi cha maswali, akampigia shekhe, akamwambia shekhe, nimesikia umesoma aya kwamba katika Qur'ani hakuna kitu ambacho hamna. Ndiyo. Sasa mimi nataka kukuuliza, bandali moja la unga laweza toa mikate mingapi? Nitolee kwenye Qur'an. Yule shekhe akachukua simu nyingine, iko live, akapiga bakery, akauliza bandali moja ya unga inatoa mikate mingapi? Akajibiwa, akamwambia bosi, inatoa mikate kadhaa. Akamwambia hapana, wewe umepiga simu bakery. Akamwambia ni Qur'ani ilionifundisha, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama hamjui ulizeni wanaojua. Ni mfumo wa Qur'ani ndio umenifanyia nikapatia. Lau singetumia mbinu ya Qur'an singeweza kujua. Sasa kama hujui, ndio wakati basi sisi wa kumwambia shekhe, twataka kila Jumamosi tuwe na tafsiri ya Qur'ani hapa msikitini. Sisi sio shekhe atuita, sisi twakimbia. Misikiti yetu baada ya Ramadhani inakuwa ni kama vile kuingia kwenye zile nyumba za museum ruins, zile maroon zile, unaingia unatazama unatoka, haizalishi. Na hali misikiti ndiyo ilozalisha kila kitu. Ulama walitoka misikitini, kila mzuri alipatikana ndani ya msikiti huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wa kubadilika, isije Ramadhani na kuondoka tuko vile vile. Jamani, Tubadilikeni. Ramadhani imekuja na lengo la kukufanya mcha Mungu. Sasa mcha Mungu gani ambaye Mungu amekuletea kitabu chake ukijue maana yake, liyadabbaru ayati, wewe amwambia sio muhimu? Umemcha Mungu kweli hapo? Ye Mungu akwambia, Allah akwambia hiki kitabu kijue maana yake, wewe unamwambia hakuna muhimu wa kujua maana yake, mi muhimu kusoma tu. Usipojua unachokifanya utapata hasara. Tuko pamoja? Ni lazima tuwe na mikakati. Jamani, hii dunia ni siku fupi sana, ni siku chache. Allah akwambia fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Hii dunia na raha zake zote ukilinganisha na akhira ni chache sana, kama mlo wako wa futari. Ramadhani inakufundisha uchache wa neema za dunia na starehe za dunia. Kama wewe unavyofuturu hivi, hujala, waweza kuwa huko nyumbani kumepikwa futari zote, si ndio? Miogo, sijui viazi, viazi tamu zote ziko ndani ya ardhi hizo. Bado wala chini ya nini? Miogo iko chini, viazi tamu chini, viazi sijui nini chini, wewe hujaingia juu. Utakusanya, lakini ukianza kufuturu dakika 5 ushafanya nini? Na shashiba, au sio? Au utazipiga zote zile? Sahihi tu roho tu. Lakini ukiingia kwenye reality ni kichache sana utakachokula. Sasa hivi hivi ndiyo maisha yetu ya dunia. Tunataka kukusanya sanya sanya, unasanya, wenyewe wanasema kule Nairobi, unasanya sanya mrundu, lakini mwisho ulichotumia ni kile ulichokula tumboni, ulichovaa, ulichotoa sadaka. Vingine vyote vya watu, vyote, upende ukatae, vyote. Umekufa unamiliki hiki na kile na kile, sio vya kwako, ni vya watu. Chako ni kile kimeingia tumboni, kile umevaa, kile umekabidhi kwa Allah. Nataka kuwauliza swali wapenzi. Tulipoingia bila shaka tumevua viatu, au si kweli? Tumeacha viatu kule nje. Ukienda utabeba viatu vako au vya mwenzako? Vya kwako, si ndio? Hubebi vya mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu unavijua alama ya viatu vako, si ndio? Sasa na haya mali, hii dunia tuwekeni alama. Hii dunia maisha yetu yataka alama. Katika mbio zako zote, time ile uliitumia siku mzima, hii ulokaa hapa itakungojea, ni malipo. Fi mizani hasanat. Hii haipotei, haichukuliwi na mtu. Mali yako yote uliyokusanya, ile ulioiweka kwa Allah, ile ndio imeingia alama, haichukuliwi na. Lakini ile ambayo hukumpelekea Allah, watu watachukua. Tumeelewana? Weka alama ya maisha yako katika kila kitu chako, weka alama ili warithi wakibeba kile chako kiwe salama, hakibebeki. Manake ushamkabidhi. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Toa taimu yako. Sijakwambia acha kufanya kazi, acha kusimamia family kwa ajili ya kusoma, hapana. Lakini toa muda wako, japo wiki mara moja una kikao cha kuifahamu maana ya Qur'an. Weka nyumbani kwako tafsiri ya Qur'an, japo kila wa kabla ya kulala aya moja inakulekeza maana ya Qur'an. Kwa sababu huna wakati, hujui, lakini uliza. Usipouliza, usipojua, utakapoishi na Qur'an bila ya kuijua. Leo Qur'ani imekuwa ni kibwagizo katika maisha. Nyumba zetu zimewekwa aya, Si ndio? Magari yetu takuta mbele limeandikwa au nyuma hasbunallah, umeliweka nyuma wa ni'mal wakil. Lakini kumbe lengo lako ni mahasidi wasihusudu nini? Gari. Husemi, haiko ile aya kwamba maana yake kwamba mimi Allah ananitosha, ndiyo maana yake sahihi, kwamba mimi popote Allah ananitosha. Kama ni riziki ni ile ananitakia Allah, kama ni chochote ni kile cha Allah, mimi natosheka na Allah. Hapana, umemwekea hasidi asilihusudu nini? Lakini mi husema wewe umeiandika huko nyuma hasbunallah, atakaisoma ni wewe au ni yule hasidi? Sasa yule akuapiza wewe, maana yake yeye ndio sema hasbunallah wa ni'mal wakil, yeye ukusudia maana anaisoma yeye. Sasa hasidi atakuwa nani? Ni wewe unaendesha huko, eh? Tumeelewana jamani? Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani ifanyiwe kazi. Huwezi kwenda mahali hujui kilichoandikwa, utapata hasara. Wanasema kuna ofa ilitoka ya meli ya utalii. Ile meli wakatoa ofa kwamba tumeshukisha bei kwenda kutembezwa wiki mzima, fea yake ni $500, siku 10 tatembea baharini. Kuna bwana mmoja akasema bakhili, lakini akasema hii ndio fursa yetu. Yaani mimi siku zote nilikuwa naitafuta hii, lakini pesa nyingi bwana, lakini $500, na sisi tutasafiri. Akaenda kwenye ile ofisi kwenda kukata tiketi. Sasa kumbe kuna madirisha tofauti. Yeye akaenda kusimama kwenye dirisha fulani. Alipotoa dola zake 500, na watu wenye hela zao wamesimama foleni kubwa. Ilipofika zamu yake akatoa dola 500. Yule mkataji tiketi akamwambia hapana, ni 1500. Mimi ninakuja naambiwa ni 500. Lakini sasa akiangalia watu na heshima zao pale, akaona haya nitaonekana mimi wazimu, nilikuja kufanyaje kabla sijajipanga. Ubakhili wake ikabidi siku hiyo akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumeelewana? Akatoa, lakini baada ya kuondoka amepewa tiketi. Akasema kama tiketi ni $500, chakula cha melini sitakuwa mamilioni, shakufa mimi. Sasa ni mtu akainnovate akasema lazima mimi nitafute mpango wa kula wangu. Sasa nitafanya nini? Mpango wa kwangu. Akatengeneza chakula cha kudumu siku 10. Chukua miogo yake akatengeneza makachiri yale, kaingia na gunia la kachiri melini. Sema hii nitapiga kachiri na maji mpaka. Akaendelea mpaka ile siku ya 10, akasema sasa mimi narudi, wale jamaa zangu wanijua mimi bakhili, hawatoamini kama nilipanda meli. Kwa hivyo wataniuliza maswali mengi. Katika maswali watakaoniuliza, ulikula chakula gani melini? Na mimi sijagusa chakula hapa. Sasa mimi leo siku ya 10, angalau kile cha mwisho dina nitapiga, potelea mbali. Wasema kufa gari kufa leo ni leo, nitapiga hata iwe ngapi, ili wale jamaa wasiende kwenda kunitania kule kwamba umeenda kujificha kwako alafu watuambia eti umesafiri. Akaingia mwanaume akapiga vitu vizuri, si products zile, piga mapronzi nini nini malobster, akala vitu vizuri. Bismillah, nkulipa sasa. Alipokwenda kutoa ile kadi yake ili apewe bili, yule akipiga, huyu ni katika walolipa dola 1500.
Kumbe dirisha la 1500 ni fare, chakula, entertainment zote. Jamaa akamwangalia, we uko kwa hii meli? Asema basi tumeona uligairi safari, wajua umelipia kila kitu, kula nini, kustarehe, kila kitu hapa. Sasa sijasikia ni hayo. Kila muumiza jamani nini? Kutojua nacho. Hiki kitabu chataka kufanyiwa kazi. Lazima, lazima, lazima. Wallahi hii Qur'ani ukiijua maana yake ni rafiki ambaye hahitaji maelezo, ni daktari ambaye hahitaji kulipwa hela, ni kila kitu Qur'ani. Lakini tatizo kubwa ni kwamba tunaishi na Qur'ani kama vile alivyosema Mwarabu, kal'isi fil baida yaktuluha dhama wal ma'u ala dhuhuriha mahmulu. Ni kama ngamia yuko jangwani, apeleka maji mahali akapotea njia, yuko jangwani, siku zimekuwa nyingi, anakufa na kiu, na mgongoni amebeba nini? Amebeba maji. Waislamu tumefika hapo kwamba wewe unakufa na kiu na maji yako mgongoni. Tunaishi kivolea volea, tunaishi vibaya vibaya, na kitabu chenye kukulekeza maisha sahihi uko nacho mkononi. Kitabu hiki kina dharura katika maisha yetu tukielewe, kwa sababu kwa kukielewa kitabu hiki ndio yatakuwa salama maisha yetu, kwa sababu kitabu hiki ndicho kilichobeba Uislamu, na Uislamu ndio uliobeba heshima yetu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ittaghaina min ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah ametuezi na kutupa heshima kwa sababu ya nini? Ya Uislamu. Tukitafuta heshima kwengine kwengine, basi zaidi Allah atatudhalilisha. Hatuwezi kupata izza illa tushikamane na Qur'an. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Allah sema yeyote atakayefungamana na Allah, basi hapo ndipo ambapo Allah tabaraka wa taala atamuongoza kwenye njia iliyo sahihi. Kwa sababu kinyume cha hapo ni kwamba ukienda bila kukitumia kitabu hiki, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka, yeyote ambaye atakwenda kinyume na kitabu hiki na maneno haya ya Allah atakuwa na maisha ya dhiki. Ukitaka usipate dhiki katika dunia hii, fungamana na mambo matatu muhimu sana. La kwanza, Qur'an. Isome Qur'an, ujue kuisoma, uijue maana yake, uifanyie kazi katika maisha yako. Allah sema faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yakhsha wala yashqa, yule ambaye atafuata mwongozo wangu, kitabu changu hiki, fala yadhillu wala yashqa. Kwa sababu mwanzo anasema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatuja kuteremshia Qur'an kisha upate tabu. Hakuna tabu, itaondoka ukishikamana na kitabu hiki. Ni watu wangapi leo katika maisha wana kila kitu, lakini wana babaiko la dunia? Anababaika na dunia, na alhamdulillah neema zote anazo. Lakini nimewahi kwenda mji fulani nikaonyeshwa bwana mmoja tajiri, mtu paka amiliki meli yake, lakini jina lake watu wote wale pale bandarini wamuita Taaban. Jina lake anaitwa Taaban, maanake wakati wote Taaban bwana, Taban. Mtu amiliki meli na asema ni nani? Taaban. Haya, huyo Shabani atapatikana wapi jamani? Hapa kuna Waswahili hajui atafuturu nini, lakini anaitwa Shaaban. Na Shaban, yeye aitwa Taaban. Tumeelewana? Kwa nini? Lau angekuwa karibu na hichi kitabu, ile dhiki ingemtoka. Kuna watu leo waishi na ugonjwa wa madepression, yani ana wasiwasi kiasi waweza kumwona mtu mashallah ana kilo 80, lakini yeye waumwa tu, hata kusema na watu amejiweka kando kwa sababu yeye ni mgonjwa. Huyu ana ugonjwa gani? Lakini 80 kilos nasema ni mgonjwa. Haya, huyo mgonjwa awe na kilo ngapi jamani? Lakini nini? Dhiki ya nafsi. Kitabu hiki kinaondosha dhiki ya nafsi. Kila shari, kuna watu hawajali kudhulumu, kufanyaje, yeye aona dhulma si chochote, lakini aya, kipande cha aya kinaweza kumtengeneza akaogopa dhulma. Imamu Shafi rahimahullah asema kuna kipande cha aya katika Qur'ani, kipande cha aya katika Qur'ani, balsaman lilmadhlumi wa sahman lidhalimi. Kipande tu cha aya, lakini kinafanya kazi kote kote. Kipande hiko cha aya au aya hiyo moja, kwa mwenye kudhulumiwa akijua maana yake anapata utulivu, anasahau zile dhiki za kudhulumiwa, anaona sijapoteza, iko siku. Na yule mwenye kudhulumu akijua maana ya aya hii anaogopa na akasema, mpaka lini nitabaki kudhulumu? Wacha niregeshe haki za watu. Inamtishia na kumregesha. Aya moja tu. Aya gani? Akasema Imamu na Shafi rahimahullah, wama kana rabbuka nasiya, wama kana rabbuka nasiya. Hii aya moja inawatibu watu wawili. Aliyedhulumiwa akijua maana hii asema atasahau yeye alonidhulumu, lakini Allah afanye nini? Hasahau. Kuna siku nitalipiwa tu na Allah, anapata courage. Lakini na yule aliyedhulumu, lau ataijua maana ya hii akaizingatia, liyadabbaru ayati, akaizingatia, itamtengeneza aseme huyu bwana ameninyamazia, amejifanya amesahau, lakini Allah yuwasahau. Kwa hivyo angalia, aya moja imeweza kuwasaidia watu wawili, watu ambao ni tofauti. Huyu ana machungu, huyu ana nguvu, anaona ameshinda, lakini hii aya hii itammaliza machungu huyu na vile vile itammaliza nguvu ya kiburi alionao huyu. Hivi ndivyo Qur'ani inavyofanya katika maisha. Wapenzi waumini, ni wajibu kwa kila muumini ajiulize, katika nguzo zangu za imani, moja, al-iman bil kutub, ni kuamini kitabu hiki cha Qur'an. Je, umekiamini vipi? Kwa sababu wewe ukiamini kweli, nyumba yako ina mlango mzuri, ina geti mzuri, unaamini hakuna mwizi atafanya nini? Atapenya pale, si ndio? Au si kweli? Unaamini gari yako imekaa vizuri, unaweza piga masafa yoyote, manake wasema gari iko, unaijua, ndio ukaiamini. Hutoamini kitu usichokijua. Lakini mtu aweza kukwambia naomba gari yako bwana, nataka kwenda boda. Wamwambia wajua, ninavyoijua gari yangu haitokufikisha bwana, kwa sababu matairi yake kwanza, alafu ina tatizo la breki, mpaka mwenyewe mmezoea, lakini mtu mwingine. Kwa nini utoe? Kwa sababu unaijua. Sasa hii Qur'ani kukusaidia ni mpaka uijue maana yake.
Naam, ukisoma utapata thawabu harufu, kila harufu 10, lakini upate thawabu za Qur'an, lakini upate dhambi ya kwamba hukuithamini Qur'an. Katika Qur'ani mzima, nenda kafanye research. Allah katika Qur'ani nzima, dua zote zilizokuja kuitwa yeye Allah zimekuja kwa temko Rabb au Rabbana au Allahumma. Hakuna ya Rabb, hakuna, isipokuwa aya moja. Na aya hiyo si ombi la kuomba uletewe, ni aya Mtume amshitakia Allah, amwambia ya Rabb inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. E Mola wangu, nakushtakia hawa watu wangu, Qur'ani wameipuza, hawataki kuijua maana yake, hawataki kuijua thamani yake, hawataki kuijua kazi yake. Hii ndio aya pekee yenye neno ya Rabb. Aya zote Rabbi, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Rabbi la tadharni farda, Rabbi ij'al hadha baladan amina. Hakuna ya Rabb au Rabbana atina fi dunya Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhi Rabbana, Aya zote zimekuja Rabb, Rabbana, hakuna harufu ya nidaa ya isipokuwa kwenye shtaka la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuifanya mahame Qur'an. Tuko pamoja jamani? Kwa hivyo ni jambo ambalo ni dharura sana. Tujiulize hapa, ni wangapi wametoa hela akanunua tafsiri ya Qur'an? Wangapi? Lao tutasema mikono inyoshwe, watanyosha wangapi? Huenda mwenye nayo ameipata bure. Tumeelewana? Huenda ikipatikana nyumbani basi ya bure, lakini ana TV ya nchi 52, 64, ametoa hela. TV ya nchi 62 na 4 ni laki ngapi hiyo? Naam, milioni karibu milioni 1.5. Qur'ani, tafsiri ya Qur'an 13,000 au 10,000, 13 nadhani. Hamna katika majumba yetu. Sasa hivi watarajia wewe utaweka mazingatio na gani kwa watoto wako wajue umuhimu wa kujua maana ya Qur'an, na hajakuona hata siku moja umeshika tafsiri ya Qur'an, hata siku moja na wewe umeshika tafsiri ya Qur'an, kweli itakuwa na umuhimu kwa mtoto wako? Ndiyo pale anaona kule madrasa ni usumbufu.
Kila mmoja uko bize na nini? Na simu. Haya anayaona mtoto.
Kwa kuwa haya yuyaona kwake yatakuwa ni muhimu. Mtoto huyu maisha yake kila akikua atamani na mimi niwe mkubwa ninunue nini? Simu. Kwa sababu ni kitu akiona kivitendo ndani ya nyumba, anaona lile, anaona lile, lakini haioni hii tafsiri ya Qur'ani nyumbani. Kwa Kwamba baba naye siku moja ajikumbusha. Bali nyumba nyingine hata kusoma hiyo Qur'ani, hata kusoma hizo. Sasa vipi utapata malezi bora ambayo yataitwa ni malezi ya kukufanya siku ya Kiyama uepukane na matatizo? Na malezi yako yalikuwa ni haya. Siku ya Kiyama umepewa kitabu chako vizuri, kadi yako, enda janna. Mtoto wako hakuwahi, manake huu ulimwengu kila anayekuja hawi mzuri kuliko aliyotangulia. Kama wewe umefikia kuisoma soma mara moja moja, jua mwanao itafikia hafanyi nini? Hasomi kabisa. Ndivyo maisha yanavyokwenda, kila wanaokuja ni waovu kuliko wale waliotangulia. Sasa wewe enda peponi, amekuja mtoto ambaye hajui Qur'ani ilimlekeza vipi, ameishi kinyume na Qur'an. Aambiwa wewe unakosa hili, uliipuza Qur'ani hapa na hapa. Mtoto atasema ya Rab, si kosa langu, sikuona nyumbani kwetu mimi Qur'ani ikifanya nini, ikisomwa, sijaiona. Kwa hivyo wazazi wangu hawakunipa malezi hayo. Ndio pale unasikia kuna aya inasema waqifuhum innahum mas'ulun. Wanaambiwa rijalul araf, watu washaiona mlima wa pepo ndio hiyo. Anaambiwa msimamisheni huyo, bado ana maswali ya kujibu, hakutoa jukumu lake la kumlea vizuri mwanawe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Unaikosa pepo hivi ukiangalia, kwa sababu hukuwa role model kwa watoto wako. Wapenzi waumini, kwa maana hii tafsiri yetu tutafasiri Suratul Qasas, lakini tutaifasiri Suratul Qasas kwa njia ya kuzingatia maana yake. Tuizingatie kila aya ikija inatupa faida gani, inatulekeza nini, aya hii tunaifahamu vipi, katika maisha yetu inatumika vipi. Usitarajie ni tafsiri ile ya maulama wakubwa nitakayokuja hapa kuambia hii hapa imekuja lam lazim, hapa imekuja lam sijui gani, hapa hakuna mambo ya anu an hapa. Tutakwenda na tafsiri ya liyadabbaru ayati. Kwa nini nichague Suratul Qasas? Kwa sababu nachagua Suratul Qasas kwa ajili ya durus wa ibar an qissati nabiyillahi kalimullahi Musa alayhi salam, kwa ajili ya kukizungumza kisa cha nabii alokuwa akizungumza direct na Allah, Musa alayhi salam. Kwa nini nichague kisa cha Musa alayhi salam? Kwanza ndicho kisa kenye miujiza. Mara nyingi utakuta visa vya manabii vimekuja kwenye sura moja au mbili, lakini kisa cha Nabii Allah Musa kimekariri mara nyingi kwenye Qur'an, kwenye sura tofauti tofauti. Lakini jina la Musa limekariri zaidi ya mara 130, huenda mara 136 Musa katajwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo naona kuna haja kubwa ya kumzungumza huyu Musa, jina lake lilotajwa sana zaidi ya mara 130. Kwani kuna nini kwa Musa? Lakini vile vile nimependa kisa hiki cha Musa kwa sababu kisa hiki kina mafungamano sana na mtume ambaye tumezungumza kisa chake, Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Musa, ukiangalia Suratul Qasas imekigawanya kisa cha Musa mara tatu.
Akiwa mchanga, akiwa kijana chipukizi, alipofika miaka 40 kuendelea. Na katika sehemu hizi tatu zote ni mapambano yanapambana na Musa. Ina maana kisa cha Musa, maisha ya Musa yote kuanzia udogo wake ni mtihani mpaka mwisho wake. Sasa kisa hiki kina mafungamano makubwa na maisha yetu. Tunaolia kwamba ulimwengu leo una mitihani mingi. Wewe umepata mtihani baada ya kufika miaka 30, baada umeoa, baada umeanza. Musa amepata mtihani jamani, hajaja duniani. Tumeelewana? Watu wote hapa duniani wanakuwa wanted kwa makosa wanayoyafanya, si ndio? Amefanya tukio kubwa, ameingia mitini, inatangazwa huyu bwana yeyote atakayempata huyu ana zawadi. Anatafutwa baada ya makosa yake makubwa, lakini maskini Musa atafutwa bado uko tumboni. Nani mwenye mtihani zaidi ya huyo? Na Mtume mwenyewe Muhammad alayhi salam. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja atembea na masahaba zake, wako kwenye safari yao mjini Madina. Mtume amevaa kilemba kizito ambao ni kitambara kizito. Yuwatembea Rasulullah, mara akaja bwana nyuma huko, bedui, mtu akutoka mashambani, na muamala wa kibedui wa watu wa mashambani ni tofauti na ustaarabu wa mjini. Akaja akaona ni kazi kubwa mpaka kumfikia Mtume, yuko karibu, hakungojea kuja mbele yake, akamburuta Mtume kilemba chake mpaka kikatoa alama kwenye shingo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazunguka, masahaba washachemka. Rasulullah akamwambia sema, akamwambia atini mala Allah alladhi ata mala Allah alladhi ataka allati ataka, nipe mali ya Allah aliyokupa. Ataka sadaka, yuaomba. Hivi wewe watembea, mtu akushike matai nini? Akamwambia saidie, si utanisaidia na ubao? Kata kibao mpaka si ndio? Memburuta Rasulullah, amwambia naam Sheikh, semaje? Asema kuna salama hapo. Rasulullah akawaona masahaba wamechemka, fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume pale pale akatabasamu ili kuonyesha masahaba hakuna ubaya wote. Haya katika akatabasamu. Ikiwa alaumia acheka, wewe utafanya nini? Utapoa tu, si ndio? Hivi ndivyo alivyokuwa mwalimu bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usitembee barabarani kapambana na janki mlevi akakumwagia pengine ghafla, na wewe ufuatana na watoto wako mabarubaru, ukaanza kusema jinga huyu, pumbavu, watamuua vijana wako. Tumeelewana? Watammaliza. Manake watakapoona kwamba wewe umekasirika, huyu amekufanyia tendo baya, wao watafanya nini? Watampambana naye. Lakini mwalimu bora, mlezi wa ulimwengu, rahmatan lil alamin, akajua huyu bwana hana salama hapa, wacha nibadilishe kibao. Akaanza kucheka, akatabasamu. Lakini ninachokusudia mahalu shahid ni maneno aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akasema baada ya yule bwana kuomba ombi lake ni hilo, Rasulullah akasema, rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasabar. Allah amrehemu ndugu yangu Musa, alipata maudhi makubwa kuliko haya, lakini Musa akafanya nini? Akasubiri. Kama maudhi ya Musa yalikuwa ni makubwa, makero yake, na alisubiri, kama kuambia masahaba, na sisi tunastahiki kufanya nini? Na waletea kisa cha Musa ili tufanyeni subra. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Meisha darsa. Angalia saa.